Ni Alhamis ya tarehe 24 mwezi wa 9 2020. Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo na mtazamaji wa Azam TV, ni kualike kwa kusema karibu sana katika kipyenga cha mwisho. Ni wasaa mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kukutoa ukakasi wa matukio yote ambayo yameweza kujitokeza kunako michezo ya hivi karibuni. Ninayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini pia niko na Pilato ama muamuzi wa kipyenga cha mwisho Othman Kazi. Tunakwenda kuyatazama yote ambayo yamejitokeza, hususan tunaitazama raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Niko na mlumbi wangu hapa Pilato, naona leo anatambaliza tambaliza mpira. Mzee wangu vipi bwana?
Naangalia original huu au nilikuwa naangalia bana. Sio tunaingia na mipira kwenye nani, kwenye show alafu mipira yenyewe.
Vipi, umepata jawabu gani hapo?
Mpira wa kweli huo.
Uko sawa sawa eh?
Mpira wa kweli huo.
Ujambo lakini.
Mpira wa kweli. Alhamdulillah, vipi Sheikh? Salama kabisa.
Safi. Wiki iliyopita ulianza kwa kuwasifia sana waamuzi katika raundi ya pili ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Wiki hii kabla ya kuanza unatoa neno gani? Wamefanya heko, wamefanya vizuri ama wameyabananga kama ambavyo wengi hupenda kusema?
Wame nini?
Wameyabananga ama kupuyanga.
Wameyabananga au kupuyanga. Hiyo kupuyanga na nilikuwa namsikia wajina wako alikuwa anaileteleta, lakini kwa Hassan, yani kwa kweli kuna vitu vinaumiza kichwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Wajina wangu wiki hii shughuli anayo. Wiki hii shughuli anayo.
Kwa hiyo unataka kuniambia?
Ma assistant referee baadhi, ukimwondoa Charles Simon ambaye yule mimi namwamini kabisa, mmoja kati ya waamuzi wasaidizi bora kabisa kwenye nchi hii tuliokuwa nao.
Ndio.
Kuna goli
Kama kapuyanga hiyo au kalibananga.
hapana, amepuyanga, amepuyanga.
Kazi tunaanzia wapi leo mzee wangu?
Tanga, twende Tanga, twende nyumbani, barabara 7 pale.
Sawa. Nyumbani eh? Sawa.
Sawa bwana. Angalia tukio hii hapa. Kipa kaucheza vizuri. Hii vipi?
Mbona kama kulikuwa kuna contact kabisa. Hii Tanga na Dodoma eh?
Yes.
Kwa kwani hapa.
Yes.
Yusuf Soka anamuona. Mbona kama kuna contact hii kazi hapa?
Kuna nini?
Mbona kama mtu ameguswa? Yusuf Soka hiyo. Angalia huyo beki anavyoenda kucheza huo mpira. Mbona kama penalty. Ndani ya box hii hapa.
Mpira wa madunda ndani ya box.
Mpira umedunda ndani ya box. Aliucheza mapema.
Kaucheza nani?
Beki. Beki aliwahi kucheza mpira. Kazi. Naweza kusogea hapo kuona vizuri wakati unarudisha rudisha.
Wewe tu. Wewe tu. Wewe tu.
Kazi. Beki kaucheza mpira kazi. Angalia Yusuf Soka alikuwa karibu zaidi na mpira eh?
Subiri kidogo Sheikh. Hapa. Hapo. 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 Mguu huu ndio umekunjwa, unataka kwenda kucheza.
Unataka kupiga mpira wa Yusuf Soka, mchezaji wa Coast.
Lakini mchezaji wa Dodoma mguu wake umenyoka, unakwenda mbele.
Ndio.
Au sivyo?
Ndio.
Hapo bado mguu wa Soka haujakunjuka.
Haujakunjuka. Bado umejikunja.
Mpira ulishahama.
Umenitoa ukakasi.
Sawa Sheikh?
Umenitoa ukakasi mzee wangu.
Mpira ushahama kabla mguu wa Soka hujafika kwenye mpira.
Haujafika.
Mchezaji wa Dodoma
Alishaucheza mpira.
aliucheza ule mpira na akau
Kwa nampa kongole mwamuzi.
sana.
Amefanya vizuri.
Yes. Yes.
Ukiangalia haraka haraka unaweza ukasema ni penalty
Unasema penalty. Ya, unasema penalty. Lakini kitu kingine,
eh?
hata kama hiyo tukio hutoiona clearly, mwelekeo wa mpira utakusaidia kwamba Yusuf Soka alikuwa anataka kupiga mpira uende mbele.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ndio.
Yule defender amekuja kwa pembeni, anaupiga mpira uondoke.
Anaupiga pembeni mpira uondoke. Ndio.
Kwa hiyo aliyefanyikiwa kucheza ule mpira nani?
Ni beki.
Beki aliucheza ule mpira ukaondoka, ukaenda kwa throw in.
Mzee wangu umetulia sana hapo.
Uzoefu kaka, uzoefu. Wakati
Haraka haraka unaweza ukasema hiyo ni penalty kabisa hiyo.
Lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo ni heko kwa mwamuzi.
Exactly.
Sawa.
Maamuzi sahihi kabisa alichukua. Na by the way, mwamuzi mwenyewe anajitambua.
Sawa bwana. Ndio.
Ahmed Seif wa Pwani anajitambua.
Ahmed Saif.
Kwa hiyo kutoa maamuzi kama hayo
Lazima tumsifu mwamuzi.
hapa bwana.
Ehe.
Hii goli kwa nini limekataliwa?
Goli.
Hapa kuna goli hapa.
Ehe.
Hapa kuna goli linafungwa hapa. Hapa. Hii hapa goli. Kwa nini goli limekataliwa?
Ambao alifunga Mtenje Albano eh?
Kwa nini goli limekataliwa?
Ah. Mwamuzi aligundua kitu gani hapa? Ameona, naona kutakuwa kuna madhambi ambayo aliyafanya Mtenje kabla hajaenda kufunga.
Yapi? Madhambi gani? Hii kusukuma labda? Hii ilikuwa ni foul sawa, lakini Ahmed Seif hakuitoa kwa sababu aliona goalkeeper amemiliki mpira. Hii hapa sasa.
Okay.
Hii hapa.
Ni Raidhan Hafiz ndo amefunga huyo. Hiyo naielewa kazi.
Usio
Raidhan Hafiz.
Mtenje yuko nyuma yake.
Mtenje alienda ule mpira wa kwanza aliuchukua kwa mlinda mlango.
Ndio aliuchukua.
Hapo utamwona Mtenje akiwa anasogea kwenda kucheza huo mpira.
Hapa.
Mtenje Albano huyo hapo anasogea kwa kipa, ameucheza akauongezea mwendo tena.
Kuna foul yoyote hapo?
Hakuna faul.
Sasa kwa nini goli lilikataliwa ile?
Hakuna faul. Hakuna faul kabisa. Raidhan Hafidh anafunga clear goal. Hakukuwa na faul kabisa.
Hamna foul.
Pilato unanipitisha vizuri leo. Hakuna faul.
Hujaona foul yoyote, sio?
Mimi sijaona. Mimi sijaona mpaka sasa.
Hujaona.
Hakuna faul kabisa. Hakuna faul kazi.
Sawa, sawa, sawa. Twende.
Kazi bora nataka kunishawishi wakati hapa faul hakuna.
Sio mimi nakushawishi. Ngoja tuangalie sheria inasemaje.
Tuangalie vizuri eh?
Nani anaumiliki mpira hapo?
Mlinda mlango wa Dodoma Jiji
Anachokifanya Aaron Kalambo hapa ni nini?
ambaye Aaron Kalambo
Anautupa huo mpira.
anaudunda mara ya kwanza. Okay.
Anafanyaje?
Nimekuelewa.
Anafanyaje?
Ameudunda kwa ajili ya kutaka yes.
Ameudunda.
Anajiandaa kuanzisha mashambulizi.
Ameudunda. Au sivyo?
Ameudunda.
Ameudunda.
Ndio.
Maana ya kudunda sio kwamba kaanzisha. Angefanya hivi.
Kama kufanya hivi.
Sawa? Anataka akurushie.
Hapo ndo anaanzisha mashambulizi.
Hapa sasa na release mpira.
Okay.
Au sivyo? Hiyo sasa ni kwamba amesha, yes.
Nikirusha na urelease. Ila nikidunda hivi,
Uko kwenye himaya yangu.
ngoja nikupe mpira wako bwana. Hapo nimeutoa hapo.
Sawa? Yes. Kwa hiyo anapoudunda bado unahesabika uko kwenye himaya, na ndio maana hii sasa hii mimi inanithibitishia jambo moja kubwa mno. Wachezaji wetu bwana, sheria hawazijui. Kwa sababu baada ya kufanya kitendo kama hichi, mwangalie Mtenje atakachokifanya.
Sawa sawa. Mtenje Albano anaenda kumlalamikia mwamuzi.
Wala hakwenda kumlalamikia. Ameenda, kuna kitu anamwambia mwamuzi, angalia hapa picha hii hapa inayokuja. Unaona kwamba ameudunda, ameudunda, ameudunda.
Ameudunda mpira, ameudunda.
Sasa akiudunda mpira uko kwenye himaya yake. Mtenje anatakiwa kuelewa hiyo kwamba kudunda sio kwamba kaanzisha mchezo.
Na sina mashaka wanatazama Kipyenga leo.
Nitampigia simu
Mgunda.
Mgunda kama leo watakuwa hawajabatika kuangalia, waangalie kesho asubuhi saa 4 kamili ndani ya.
Inawapa darasa huru kabisa. Darasa huru kabisa. Mzee wangu ngoja na mimi niweke sawa sawa hapa kwangu hapa.
Kwa hiyo umekubali sio goli eh?
Nimekubali. Wewe tena bwana Pilato wangu nitafanyaje tena?
Discipline ni kitu moja muhimu sana Ahmed.
Nimekubali sana. Na
Discipline kwenye soka ni jambo moja muhimu sana.
ndio.
Kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Vincent Barnabas, mchezaji wa zamani wa timu.
Vincent. Team, ndio.
Hapa kuna foul imetolewa
Hii Hefu na Mtibwa eh?
na Mtibwa, yes. Ihefu na Mtibwa. Umeona hapa? Hapa kuna Kuna kitu kinatokea hapa. Kautuliza mpira, anambugudhi, referee anatoa maamuzi, anahukumu kwamba kuna foul.
Imechezwa.
Ametoa direction na anasema weka mpira hapa. Alafu utaona referee anaanza kutizama upande wa technical bench, anaelekea kwenye technical bench. Hii maana yake nini? Katoa maamuzi kwamba kuna foul imetokea, sawa? Kisha anakwenda pale kwenye bench, anaenda anamuonyesha kadi ya njano kwamba kuna maneno yaliyotolewa na kocha msaidizi Vincent kuelekea kwa mwamuzi wa mchezo ambayo hayakuwa maneno ya kiungwana.
Anamuonya.
Kwa maana hiyo ndio maana akaonyesha kadi ya njano.
Sio kwamba alikuwa very harsh mwamuzi.
Kutoa yellow card, it depends. Angalia dakika ya mchezo
Dakika 81.
82, dakika ya 82 ya mchezo, sawa.
82. Ya 82.
Mechi inataka kwenda mwishoni, sawa. Mtibwa okay anaongoza, lakini foul inaelekea Mtibwa ambayo inahatarisha uongozi wa Mtibwa.
Anaongoza.
Hakuna mchezaji wala kocha au mtu staff yoyote wa technical bench atakayekuwa anakubali kwamba haya mashambulizi yaendelee kwenda golini kwake.
Yaani hapo joto limeshapanda.
Yes. Hawawezi kukubali kwamba sasa ukiangalia nature ya foul ni foul nyepesi.
Ya kawaida.
Unaona?
Ya kawaida.
Amembugudhi hapo imemsababisha mchezaji wa Ihefu au betue ule mpira. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya bugudha aliyokuwa anapata.
Alienda kumchachawiza.
Sawa. So referee akaona no, anayemiliki mpira ni mchezaji wa Ihefu, anatakiwa kuumiliki, awe na uhuru wa kuumiliki ule mpira. Sawa, ndio maana akahukumu foul na he was right kuhukumu hilo foul.
Sasa kwa hiyo maamuzi ambayo ameyafanya mwamuzi kwa kocha msaidizi wa Mtibwa yalikuwa ni sahihi kabisa.
Sahihi kabisa.
Inawezekana pia Mtibwa anatuona.
Nilianza kwa kusema discipline ni jambo muhimu sana.
Nakumbuka. Inawezekana akiwa anaangalia hapa, pengine alikuwa anajiuliza kwa nini amepewa kadi ya njano, lakini kupitia kipyenga cha mwisho na pilato wangu Othman Kazi umemtoa ukakasi.
Inshallah.
Umemtoa ukakasi, umemtoa ukakasi.
Bwana, hapa sasa. Hapa shughuli inaanza, Sheikh.
Hapa ndo tunafungua sasa.
Hapa sasa, hapa tunaanza shughuli. Kevin Sabato, Kongwe.
Kevin Kongwe Sabato au anamuita Kiduku.
Eh? Hapa vipi hapa? Hapa vipi? Eh?
Hapana.
Sio offside.
Haikuwa offside.
Kweli eh?
Haikuwa offside.
Kweli eh?
Kabisa.
Sio offside.
Hakuna offside hapo kazi.
Mpigaji wa mpira namba 1. Kevin Sabato namba 2.
Ndio.
Defending players
Number 4. Ambao kwako utampa number 3.
wa kwanza goalkeeper.
Okay. Sawa, number 3. Sawa.
Eh? Sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Goalkeeper namba 1, defender namba 2.
Sawa.
Nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli la
Mshambuliaji. Goal line ipo karibu na mstari wa 10 wa offside.
kati ya defender namba 2 na Kevin Sabato?
Kevi alikuwa mbele.
Yuko mbele wakati mpira ulipokuwa unatoka kwa mpigaji, na sheria inasema when an attacker receives the ball from his teammate and he is closer to the goal line, then both the ball or the second last defender or the second last defender yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko vyote viwili, mpira au mpinzani wa pili.
Yes. Kwa mpigaji. Ndio. Na goli kuliko walinzi.
Kwa maana hiyo, wakati mpira huo ulipokuwa unapigwa, Kevin Sabato alikuwa kwenye offside position, alikuwa amezidi mguu tu,
Kazi
amezidi mguu tu, mguu tu umezidi.
Sehemu nyingine ya mwili unaweza kusema,
Iko sawa na beki.
lakini nini kinasababisha assistant referee asihukumu hii kitu? Angalia position ya mwamuzi msaidizi.
Line one. Na kazi nitaka nikwambie pia, hii ilitupa ukakasi sana hii wakati kwenye dakika 90.
Line 2.
Wachambuzi wangu walishindwa kutoa maamuzi katika hii.
Hii.
Iliwapa ukakasi mno.
Ndio faida ya kipenga cha mwisho, Sheikh. Sasa kila kitu mkifanya kule kipenga tufanye nini? Vitu hivi waachieni kipenga cha mwisho tuvifanye sisi.
Na Charles Abel alikuwa mchambuzi wangu akasema hii bana mimi hapana kwa kweli, na inanipa ukakasi kusema chochote. Lakini nafikiri kazi atakwenda kutupa jibu lililokuwa la sawa sawa. Sasa tumefika kwenye kipyenga cha mwisho.
Ndio maana goli hili lilitakiwa, lilistahili kabisa kukataliwa.
Kwamba ni offside.
Ilikuwa ni offside ya
Offside. Lakini kazi
nini?
hiyo nafikiri kwa faida ya picha za marejeo ndio inatupa urahisi wa kutambua kwamba ilikuwa ni clear offside.
Position ya mwamuzi msaidizi, she was supposed to be kwenye nani? Kwenye
Alitikisa kibendera chake?
no, hajatikisa, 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 hajatikisa.
Hakutikisa kibendera. Kwa Kapuyanga mwamuzi.
Ametereza, ametereza, ya.
Ameteleza eh?
Ametereza.
Hebu iachie hiyo kazi.
Hii hapa. Unaona eh? Huyu alikuwa offside ndio kaenda kaupiga mpira kichwa.
Mwamuzi hakutikisa.
Mwamuzi msaidizi huyu hapa anageuka anataka kurudi katikati.
Da, lakini mwamuzi wakati
Sio kazi yake.
shughuli imekwisha hapa.
Hans Mabena, one of the best referees tuliokuwa nao. Wala sitaki mtu anyoshe kidole kwa Hans Mabena.
Kijana kutoka Tanga huyo.
Yes.
Amepita kwa Ibrahim Kidio wa Mdudu.
Unajua Tanga bwana ina hazina ya waamuzi. Yuko Hans Mabena, yupo Mohamed Mkono, yupo bwana mdogo nani Omar Mdoe.
Na wapo vijana kwa taarifa tu, wapo vijana wanachipukia.
Ina hazina
Kuna mtu anaitwa Tom Machupa.
Tom Machupa amechezesha mechi gani?
Naye ni mwamuzi. Bado nafikiri wamempeleka kwenye, yuko chini bado.
Ala, okay.
Lakini anachipukia. Yupo kwenye rika la kina Hans Mabena.
Okay. Inshallah. Azingatie tu sheria. Mchezo wenyewe rahisi kuchezesha.
Na yeye ni miongoni mwa vijana ambao wanafuatilia sana Kipyenga cha Mwisho.
Okay.
Huyo jamaa ni fans wako.
Okay.
Kwa lugha ya kukopa ni fans wako.
Wa kwetu
Fans wetu.
ni fan wetu.
Anafuatilia kwa umakini sana Kipyenga cha Mwisho.
Kipenga darasa, Sheikh. Nilicheka sana haya maamuzi. Nilicheka, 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 alafu nikasema, ah, swaiba wangu hii. Hii.
Nilicheka mno.
Hii. Hii offside.
Ameweka offside.
Hii.
Imepigwa kona, wachezaji wote wako ndani ya box na Mungu akaenda wanaokoa.
Angalia, kona imepigwa. Unamwona Efraim Ndesa hapa, bendera haijapanda.
Haijapanda, ndio.
Sawa.
Ndio.
Anarudishiwa hapa. Naomba niurudishe mpira mguuni. Hapo. Okay. Tunafanyaje? Rangi gani hapa ni wapi hapa? Nyeusi. Sawa. Huu mpira wakati unapigwa hapa, mfungaji wa goli namba 2. Sawa. Mbele yake kuna wapinzani wangapi? Goalkeeper wa kwanza. Sawa? Huyo hapa. Wa pili, 3, 4, 5, 6. Wachezaji 6 wa timu inayozuia wako karibu zaidi na mstari wa goli lao.
Ndio. Sawa.
Sawa? Huu mpira ulipotoka, hawa wanarudi, huyu ndio anaenda anatuza mpira. Watu 6. Hassan, 6 people walikuwa mbele yake.
Lakini kazi,
Naam.
huo mpira wakati unapigwa sio kwamba alikuwa karibu zaidi na goli.
Naam.
Huyu ni Asukile, sio Benjo.
Hassan, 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 hebu wait. Wait.
Mpira wakati hiyo hapo.
Mpira unapigwa wapi?
Hapo.
Hapa.
Okay, sawa.
Sawa. Sawa.
Hapa yuko wapi karibu zaidi na goli?
Sawa, sawa, sawa.
Mpira wakati unatoka hapa.
Lengo langu ni unitoe ukakasi kazi bwana.
Hassan.
Ndo anatoka sasa. Mpira unapigwa.
Mbele yake kuna goalkeeper.
Kuna walinzi.
Wote hawa watu sita.
Hapo nakuelewa. Taratibu hivi nakuelewa. Ukinipeleka polepole hivi nakuelewa mzee wangu. Hii sasa nimeielewa.
Kaka.
Haiko offside.
Hapa kilichotokea Ndisa
Hakuna offside. Puyanga.
sio amepuyanga. Ndisa ameamua kuondoa lawama kwa sababu alijua kwamba hapa mpira, sikiliza basi, Asukile hapa anapoutuliza mpira, au sivyo?
Ameamua. Ngoja ngoja. Hivi una
Kinachofuata kinafahamika, aidha goli. Hii hapa ametuliza mpira hapa, sawa. Kinachofuata hapa nini kingetokea? Kipa kupigwa chenga au kipa kucheza foul na kupatikana goli, either of it, au hata kukosa. Lakini yeye alichokifanya hapa bana, sitaki lawama, yuko peke yake, acha ninyoshe. Namna hii jamani, tutaendelea kufeli. Swebangu Ndisa hii hapa,
Amefanya maamuzi ya kuondoa lawama ambayo hakuna maamuzi yayo kwenye sheria 17 za soka.
uko pale kwa ajili ya kusimamia sheria ili sheria isivunjwe. Sasa wewe ndio unaanza kuivunja sheria.
Maamuzi hapo amepuyanga.
Hii hapa nyingine. Hii goli vipi? Vipi hii goli?
Bado hapo, kazi bado hapo.
Hii goli vipi?
Amekwenda. Beki ameguswa.
Kuna faulu gani hapo?
Beki ameguswa.
Beki ame?
Ameguswa.
Beki ame?
Ameguswa.
Haya.
Kwanza alimtegea wakati anaenda juu.
Haya Ahmed. Sawa Ahmed.
Umenielewa eh?
Sawa Ahmed. Sawa, sawa.
Naona kama alitaka kumfanya ngazi. Si hapa bwana, clear kabisa.
Haya, twende hapo, sawa. Huu mpira uko wapi? Upo juu. Sio?
Sawa kweli.
Ahmed, huu mpira upo juu.
Nauona.
Au sio? Kwa hiyo mpira wa juu kinachofuata ni nini?
Nauona. Ni kuchezwa na kichwa. Na wachezaji wote lazima wataruka.
Kuchezwa kwa kichwa. Kwa hiyo kuna mtu lazima ataruka.
Lazima uruke. Ataruka. Yes.
Huyo anayeruka na aliyoko chini, nani yuko kwenye nafasi zaidi ya kucheza huo mpira?
Aliye chini, aliye juu ana nafasi zaidi ya kucheza mpira kwa sababu ameruka, ameufuata ulipo.
Wa juu. Yes. Ameufuata ule mpira.
Yes. Ambaye hapa ni mshambuliaji wa Prisons.
Huyu defender hapo wa Prison. Sawa. Huyu defender hapo, angalia anachokifanya nini? Mchezaji aliyeruka juu, yeye anaamua kumcheza yule mchezaji.
Ni Benja pia huyo.
Unasikia? Anaamua kumcheza yule mchezaji ambaye tayari yuko hewani. Lakini hebu ngoja nijitosheleze kitu moja. Mpira ulivyokuwa unakuja ukaanza kushuka chini. Kwa hiyo mkono wa Benja Asukile ndio ukamkandamiza.
Umemzuia beki.
Okay, yeah, sawa. Amemkandamiza beki, ndio foul, ndio hukumu ya foul ilipotolewa. Mimi kwanza mwanzoni nilivyoiona nikasema, mbona kama vile huyu kaenda kucheza mpira alafu kachezewa foul, forward ndio kachezewa foul.
Okay. Huyu ni Jumanne ni Kadha Fadhili.
Lakini actually ametumia mkono wake wa kulia kumkandamiza defender.
Beki.
Yeah, unaona huo mkono anamkandamizia chini.
Jumanne ndio nimeiona.
Yeah. Kwa hiyo ni maamuzi sahihi haya yaliyochukuliwa.
Unaungana na mimi hapo?
Yeah. Hapo maamuzi alikuwa sahihi.
Maamuzi ya kukosea eh?
Hapa alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi kabisa.
Okay.
Sawa.
Naam Sheikh.
Mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka ni Kipyenga cha Mwisho na mara zote huwa kinakujia kila siku ya Alhamis muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Hassan Ahmed, niko na Osman Kazi hapa, tunakupitisha kunako matukio yote ambayo yamejitokeza kwenye raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania bara VPL. Ndio kwanza raundi ya tatu imekamilika na tunakwenda weekend hii kucheza michezo ya raundi ya nne ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza kindakindaki kiundani zaidi yale ambayo yamejitokeza kwenye michezo ya raundi ya tatu ligi kuu soka Tanzania bara. Naam, karibu tena mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote, na sasa tunakwenda dimbani kuyatazama yote ambayo yamejitokeza na kujiri kwenye raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kumbuka kipindi hewani ni Kipyenga cha Mwisho. Mimi naitwa Hassan Ahmed, niko na Osman Kazi. Jukumu letu ni kwenda kukutoa ukakasi yale yote ambayo yanakupa wasiwasi, yanakupa tashwishi, yanakupa mashaka ambayo yamejitokeza kwenye raundi ya tatu ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Na Osman Kazi hapa ana matukio kede kede, pasi na shaka atakuwa sako kwa bako na wewe, ama atakwenda sanjari kabisa na wewe mtazamaji ambaye unamfuatilia. Kazi, tumekwenda break.
Bwana, nasikitika kwanza lile tukio la penalty ya wanaodai Kagera Sugar nimelikosa leo.
Lipi tena mzee wangu? Umelikosaje mzee?
Nimelikosa leo.
Ambayo ile la Mwamnyeto?
Lile la Mwamnyeto leo sina lile la.
Tutafanya kadri inavyowezekana ulipate bwana.
Kweli unaweza?
Unakosaje? Unakosaje bwana?
Bwana, nimelikosa lile.
Hii ndo Azam TV bwana, burudani kwa wote, haiwezekani. Tutajitahidi tulipate ile tukio. Na liwepo.
Kwani
Na ningependa tungeanza nalo lakini kwa sababu limechelewa chelewa.
na kila nikitizama hapa, silioni hilo tukio.
Pilato sisi tunakutegemea bwana. Watu wameketi kwa ajili yako.
Silioni ile.
Miongoni mwa matukio.
Bas, lipo.
Vipi bwana mzee wangu bwana?
Lipo, bas lipo.
Unataka kunivuruga bwana?
Lipo, lipo.
Hivi hauna kadi hapo? Ngoja ngoja ngoja
Kadi ya nini? Ya kwanza unatoa onyo la mdomo bwana wewe.
ngoja ngoja.
Unakimbilia kadi tu utamaliza wachezaji wote uwanjani wewe.
Sitakupa kadi bwana.
Kwanza unatoa
Wewe utakuleta vitu vyako bwana.
wewe vipi na nipe.
Takupa kadi bwana. Kadi sasa sina.
Nipe.
Tunaanzia wapi mzee wangu?
Okay. Simba biashara.
Simba na biashara eh?
Simba biashara.
Simba biashara, Simba hii mechi alishinda 4.
I have nothing to do na matokeo. Mimi nataka matukio.
Okay.
Kwenye haya manne kuna magoli nadhani kuna walaki ndani yake. Mwamuzi anapofanya vizuri, you have to award him na umeona mpaka wewe umekunja mdomo hapa.
Wanasema chanda chema uvishwa pete.
Tukio hili umekunja mdomo.
Ndio.
Au sivyo? Jana bana nani yuko wapi?
Ameonyeshwa kadi bwana mdogo huyu.
Hebu hebu niitieni nani? Editor wa hii kipindi. Emmanuel Mzinga, hebu mutie, fanya juu chini mutieni. Namtaka Mzinga aje hapa. Kuna jambo jana alikuwa ananibishia, nikamwambia bana nitakujibu kesho kwenye kipenga cha mwisho.
Sawa, sawa.
Fanyeni juu chini, Mzinga aje hapa bana. Hii tuiache kwanza.
Tuiache hiyo tena ya biashara.
Nitairudia, Mzinga akishakuja nitairudia.
Akija bwana Mzinga eh? Sawa.
Nitairudia.
Sawa mzee wangu.
Huyu anaitwa
Yupi?
huyu mwamuzi msaidizi anaitwa Charles Simon.
Charles Simon.
Unamwona? Naposema mmoja kati ya waamuzi wasaidizi bora kabisa tuliokuwa nao. Sawa. Angalia hili tukio, Simba wanashambulia hapa. Sawa eh? Mpira unatoka. Huyu ni nani huyu? Lari au Miquissone?
Huyo anaonekana kama ni Lali Bwalia.
Miquissone ndiye alienda kufunga goli hili lililokataliwa.
Huyu ni Lali.
Lari Bwalia.
Kwa wajihi wake tu hiyo picha inavyoonekana anaonekana kuwa ni Lali Bwalia.
Yes. Sawa. Wakati anapoitoa hiyo pasi, tunarudi pale pale. Who was closer to the?
Miquissone alikuwa karibu sana na eneo la goli.
Yuko karibu zaidi na mstari wa goli, lakini
Yes.
Line yuko wapi?
Yuko sambamba kabisa na second last opponent.
Na
Kwa hiyo kwake inakuwa rahisi kuona bana mpira ulipotoka huyu alikuwa amezidi, au sivyo?
sawa.
Kwa hiyo silaha kubwa ya assistant referee ni kuwa sambamba na second last opponent,
Kwenda sambamba au sanjari na matukio yote.
kwenda sambamba au sanjari na mpinzani na defender wa pili muda wote wa mchezo.
Na umekatiwa ile nusu ya mita 100 zile. Kwa hiyo eneo lako ni la huku na mwenzako anakusaidia huku.
Yes. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo unamsifu sana hapo Charles, eh?
Charles, yani kuna waamuzi hata wakifanya makosa unajua huyu bahati mbaya.
Unajua anakamilisha moja kati yale
Mmoja wapo Jesse Erasmo ambao watu walimnyosha sana kidole ile mechi ya kwanza kukataa goli la Ihefu na goli la Simba, lakini nikasema no, Jesse mimi namfahamu na nasubiri nipate apangiwe mechi nyingine nimlete hapa Jesse Erasmo.
Unataka kuwaaminisha watu kwamba Charles Simon
Jesse alitereza siku ile, na hapa naendelea kuthibitisha Charles Simon one of the best assistant referees tuliokuwa nao kwenye nchi hii.
ikitokea amepuyanga anakamilisha ubinadamu wake.
Hamna, hata mimi napuyanga Sheikh, hata mimi nafanyanga makosa, au sivyo?
Ah, si ndio kazi, ndio maana nasema.
Ndo ubinadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea kitu kinaitwa maghfira, au sivyo Sheikh?
Sawa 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 mzee wangu.
Kwamba tunapokosea tuombe radhi.
Sasa ndio umesema hivyo kazi? Mimi nani tena nikatae bwana.
Asante Sheikh. Hii hapa.
Aha.
Hii. Sikupenda haya maamuzi ya mwamuzi.
Maamuzi ya muamuzi. Mpira umechezwa, akauweka katikati kule,
Sikuyapenda. Niwe mkweli. Yes.
mlinzi akaenda akaucheza tena kwa kichwa akaukosa.
Hapo mbona kuna kitu kwanza nimekiona sasa hivi.
Umeona kama mkono eh?
Sio mkono.
Hakutakiwa kudaka. Amerudisha kwa mguu.
Ngoja. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Stop. Bwana, huyu hajazidi huyu. No, lakini Wawa yuko kwa chini, hajazidi. Kweli, Wawa yuko kwa chini. Sasa huu mpira
Ngoja kwanza kazi, twende pole pole. Mwamuzi ameweka kwamba ni offside ama mwamuzi ametoa maamuzi gani hapo?
ametoa foul kuelekea lango la Simba. Ameamuru foul kuelekea lango la Simba.
Lango la Simba.
Sawa.
Sawa.
Kwa nini uamuru foul kuelekea lango la Simba wakati huu mpira tayari mshambuliaji alikuwa anaenda kwenye lango la Simba? Kwa nini usimamishe?
Kwa nini usimpe fair play? Usimpe advantage
Advantage. Mwachie akashinde, he was in a better place, kwa sababu unapotoa foul hapa na mtu tayari alishaelekea golini, ina maana unawapa Simba nafasi ya kujipanga kuzuia.
ya kujipanga?
Si umeona hapa?
Nakuja, nakuelewa.
Angalia hapa. Umeona baada ya mpira kumgonga, mpira unamrudia forward, anauchukua kwenye himaya yake, firimbi imeshalia, ndio maana forward anageuka kumtizama referee. Angemwachia amjaribu Aishi Manula, amjaribu kweli huyu Tanzania one wa ukweli, kwa sababu hapo ndipo Aishi angethibitisha bana, mimi hunifungi hata ukibaki na mimi peke yangu. Lakini kutoa foul kwa biashara unawanyima nafasi, au sivyo, ya kupata goli. Nakumbuka hii ni ligi kaka,
Nakuelewa vizuri kazi.
hii ligi, goli hii moja ina maana
Amewanyima,
hapa. Mdogo wangu kidogo, next time awe
amelibananga. Mdogo wako amelibananga. Usimungunye maneno kazi.
Amelibananga tu. Wakipatia tunasema wamepatia, tunawasifu sana. Na ikitokea wamekosea tusimungunye maneno.
Au sio?
Tuseme tu kabisa kwamba hapo wamekosea.
Ametereza.
Ameteleza eh?
Ametereza.
Na kuteleza sio kuanguka.
Bwana Ima vipi?
Eh?
Ima.
Amefika naona, amefika. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Ah! Amefika mzee wetu. Tukae naye hapo tumalizie kwenye ile tukio la utata.
Jana wewe ulikuwa unaniambiaje kuhusiana na uamuzi huu hapa? By the way, lazima mtazamaji wetu aelewe jambo moja kwamba hizi clip tunazipata kwenye mechi, lakini anayezifanyikisha mambo ya slow mo na nini ndugu yetu.
Mwamba hapa. Hongera zake kwanza, tumpe kongole nyingi. Makofi mawili yanatosha.
Karibu sana live leo kwenye Kipyenga cha mwisho.
Karibu sana kwenye Kipyenga bwana. Leo uko mubashara leo.
Sasa
Wanakutazama nyumbani sasa hivi.
Bwana, hii vipi? Ulisema kwa nini refarii aiachie hii? Au sivyo?
ndio.
Si uliniambia hivyo bwana?
Ndio.
Dangerous play
Ni hivi.
ya kwanza.
Mpira wako huo. Sawa eh? Unashambulia. Sawa eh? Wewe na Ahmed nyie timu moja, mimi mpinzani wenu. Tufanye demo kidogo. Tufanye demo. Uwanja tunao uwanja mkubwa.
Tukushambulie, tutakushambulia kweli mzee wangu.
Potelea mbali, potelea mbali.
Kwa ngoja niwache hapa.
Bwana njoo na huo mpira. Weka chini. Njoo nao. Njoo nao. Aya, huu mpira kwa namna fulani unapita, mimi nakuzuia wewe.
Nakuja.
Hassan anakwenda na huo mpira.
Naendelea nao.
Anaendelea nao. Nia ya mechi, maamuzi ya mechi ni yapi? Magoli. Au sio?
Yes.
Kwa hiyo nani timu inatakiwa kupata goli. Au sio?
Ndio.
Kweli mimi nimekuchezea foul. Nimekuzuia, lakini mwenzako anaendeleza lile shambulizi kwa kosa ambayo mimi nimelifanya.
Naendelea. Nimemwona Ndemla.
Baada ya Hassan kupata maamuzi kule, refari atanirudia mimi kwamba wewe Emmanuel Mzinga alikuwa anaenda kushinda, wewe umemzuia, kwa hiyo na wewe zawadi yako hii kadi.
Sasa
Lakini tukisema kwamba hapa ingetolewa foul, hapa ingesimamishwa, ina maana hii counter attack isinge
kwanza kuna kitu hapa kazi hapa.
kitu gani?
Ukirudi nyuma huu mpira kwanza refa ulimgonga refari.
Umemgonga referee? Ulipigwa na nani ukamgonga referee?
Ngoja, umemgonga refari. Baada ya kumgonga refari kuna tukio limeenda kutokea pale mbele.
Yes.
Sawa.
Ehe.
Sisi tunataka kujua kutoka pale kwa refari mpaka inapokuja kutokea hiyo faulo.
Foul.
Ndio.
Yeah. Hapo refa alikuwa anataka kutuambia kitu gani labda?
Ni hivi. Kwanza mpira umemgonga referee, mpira uliopigwa na Mzamiru Yasin umeenda umemgonga
Refari.
Referee.
referee. Mzamiru Yasin ni mchezaji wa timu ya Simba.
Mchezaji wa Simba.
Simba, yes.
Baada ya kumgonga referee, huo mpira wameuchukua nani?
Simba wenyewe.
Simba wenyewe.
Simba hao hao.
Yes.
Au sivyo? Wanaendelea na shambulizi. Sawa. Kwa hiyo hakuna tatizo. Ingekuwa mpira huo uliopigwa na Mzamiru umeenda kwa mchezaji wa Biashara, refari angesimamisha mchezo na angeudunda ule mpira.
Angewapa Simba tena.
Angewapa Simba.
Angewadundia Simba. Kwa sababu wao ndio walikuwa wanamiliki wakati
Okay.
Wananufaika nao.
yeye mpira ulipomgonga yeye.
Okay.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo
Sawa.
atawadundia wachezaji wa Simba.
Simba. Yaani huo mpira ungekuwa umepigwa na mchezaji wa Biashara ndio ungebidi usimame na shambulio lisingekuwa linaendelea.
Then next. Yes.
Ndio.
Yeah, sawa sawa.
Lakini kwa sababu walikuwa nao Simba, ilibidi shambulio liendelee.
Simba shambulizi linaendelea.
Liendelee.
Sawa.
Sasa inakuja inatokea hii foul.
Ehe.
Bado mpira upo 50-50 kati ya Ndemla na mchezaji wa nani wa Biashara.
Wa Biashara.
Aliyefanikiwa kucheza sasa ni nani?
Beki wa Biashara.
Mchezaji wa Biashara.
Biashara.
So mwamuzi atarudi nyuma kuamuru hii foul, sawa? Hii foul. Kwa sababu kama sio Kuna ni kama sio kuchezewa foul, Miquissone huu mpira alikuwa anaondoka nao yeye, au sivyo?
Yes.
Na wala usingemfikia
Ndio. Beki wa Biashara.
Ikiwa Biashara.
beki wa Biashara kabla ya Miquissone kucheza huo mpira.
Sasa
Okay.
Sawa.
So baada ya Ndemla kukosa, ndio sasa refari anarudi, sio kwa huyo aliyefagia mpira, bali yule aliyemchezea foul, Luis Miquissone.
ambaye huyu ni Omari Banda huyu.
Omar Banda, ya sawa sawa, yeah.
Ndugu yake na Abdi Hassan Banda huyu.
Sawa sawa, ndiye aliyecheza hiyo foul. Sawa sawa,
Sasa ukakasi wake ulikuwa wapi?
kwamba
Mlikuwa mnabishania wapi nyinyi wawili?
Tulikuwa tunabishania katika kuanzia pale mpira ulipomgonga refa mwamuzi mpaka inaenda inatokea ile faul ya kwanza imetokea, lakini bahati nzuri kwamba mchezaji wa Biashara akaja akaucheza ule mpira, akaanza kurudi tena ku clear yale makosa.
Mwamuzi. Akaucheza ule mpira. Aka clear makosa ya mwenzake.
Ndio hapo ndio kuna ukakasi.
Hapo sasa vipi?
Ndio nilikuwa namuuliza nikamwambia wewe ni mwanasheria, yani unajua hizi sheria na mwamuzi ulikuwa.
advantage
So kwa nini alifanya tukio hilo namna hiyo?
Okay.
Akasema alikuwa ametoa advantage.
sawa sawa,
Kama alitoa advantage, kwa nini sasa tena irudi nyuma, arudi nyuma tu kuja kuhukumu lile kosa?
kwa sababu advantage haiku materialize, haikuzaa matunda.
Hakuna faida ile advantage ambayo
Advantage maana yake ni kwamba wale waliochezewa foul wanatakiwa kunufaika na ile move.
Nilimuuliza tena swali.
Kwa hiyo hawakunufaika, akaja beki wa nani wa Biashara akauondoa ile hatari, au sivyo?
Biashara akaucheza mpira.
Okay.
Kwa hiyo wanasema advantage unaweza ukaitizama mpaka muda wa sekunde 4 hadi 5, kwamba ile advantage uliyotoa waliochezewa foul wamenufaika na ile foul na hiyo advantage au hawajanufaika.
Lakini pia nilimuuliza swali kazi.
Sawa.
Nikamwambia je, hii advantage ambayo alikuwa ametoa, wangeenda wangefanikiwa wale mabwana wangeshinda.
Yes, Simba wangepata goli.
Je, wangepata goli?
Yes.
Je, refa angerudi kuna nini
Kutoa kadi.
Anarudi tena,
Kutoa kadi.
kutoa kadi?
anarudi, kadi inabakia pale pale, hata zipigwe pasi 200,
Da. Sasa kazi inarudi vipi kuwa kadi wakati advantage ambao aliwapa mwamuzi imezaa matunda?
kwa sababu foul amechezewa Luis Miquissone.
Kwa sababu kama mimi nilichokuwa namuuliza kwamba kama ni kosa ambalo tayari limefanyika, kwa nini asingelihukumu lile kosa alafu ndo angeendelea na mpira? Lakini kwamba alisema kwamba advantage, lakini je, ile advantage kwa nini imezaa?
Okay, fine. Fine. Tufanye hivi, kuna zawadi ya mfungaji bora. Aliyekuwa anamiliki ule mpira ni nani?
Ni Miquissone.
Luis Miquissone. Ana uwezo, hana uwezo wa kuwapiga chenga hawa madefender na kwenda kufunga goli?
Haya inategemea, wakati mwingine mabeki wanakaza.
Ana uwezo, hana uwezo?
Uwezo wanao.
Ana uwezo. Kwa hiyo tunampa nani yake, tunampa faida ya uwezo wake, lakini kuchezewa faul huko
Msababisha
kumemsababisha yeye asiweze.
Kwenda kufunga goli.
kwenda kufunga goli.
Moja hilo. La pili, faul iliyochezwa ni reckless foul, sio careless foul. Careless foul ni foul ambayo inatokea kwa bahati mbaya. Reckless foul ni beki amekusudia kwamba huyu asipite kwa namna yoyote ile. Unaona, mpira umepita mbali, yeye ameenda kaenda kwa nia ya kumfyeka. Kwa hiyo hakuzingatia usalama wa
Wa mwenzake.
mchezaji mwenzake, au sio?
Mwamuzi. Okay.
Kwa hiyo hiyo kuto kuzingatia usalama wa mwenzake ndio adhabu hii inatolewa, kwamba bana, umecheza faul ambayo hukuzingatia usalama wa mchezaji mwenzako, hiyo kadi yake
Dangerous play. Kwa hiyo hata goli lingefungwa angepewa zawadi ya kadi ya njano.
Angepewa
pale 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 pale, yani hiyo haibadiliki.
Okay, sasa.
Bana, vipi amekutoa ukakasi?
Amenitoa kasi kidogo, lakini kwamba kuna kitu nilikuwa nilimuuliza kazi kitaalamu zaidi kwamba wewe kazi nilimuuliza kazi akaniambia kwamba je, kwa mfano angekuwa amepata injury kubwa zaidi, refa angeendelea na mpira?
Niulize basi, uliza hapa hadharani, uliza kwa faida ya wengine. Safety of the player is first. Safety of the player ni kitu cha kwanza. Sawa. Ingekuwa ni Kapata injury kubwa, inahama, inatoka kwenye reckless foul inaenda kwenye excessive force. Yaani yule defender ametumia nguvu za ziada kumuumiza, ina maana yule hatakiwi kuwepo uwanjani.
Na hiyo ya pili kazi ambayo beki ameenda kucheza mpira,
Yule kucheza mpira Hamna foul, hamna.
hakuna faul. Sawa. Nafikiri kutokana na muda kazi tutakaa sana hapo, lakini bila shaka Mzinga umemtoa ukakasi kidogo.
Wala hamna. Bwana, asante sana, karibu tena.
Karibu tena bwana kwenye kipyenga cha mwisho bwana. Kazi tuendelee.
Sasa
Tuendelee. Tuendelee Mwamnyeto, tuendelee Mwamnyeto.
twende kwa Mwamnyeto?
Twende kwa Mwamnyeto.
No, twende Mbeya kwanza.
Mbeya City.
Twende Mbeya kwanza.
Ya Mwamnyeto tamu sana lakini.
Twende Mbeya kwanza.
Sawa, sawa.
Twende Mbeya kwanza.
Tafanyaje tena na wewe ndio ushaamua. Mwamuzi alikuwa karibu. Amemgusa
Ahmed, hivi tukio hii mimi naliongeleaje? Kwa mfano. Huyu defender ni nani?
Abdallah Kheri Sebo huyo. Sebo kaenda kucheza mpira, mpira kaukosa. Amemcheza striker.
Hii inahitaji maelezo gani?
Mimi hapo sihitaji maelezo. Sihitaji kukusumbua. Sisumbui mahakama hapo.
Penalty.
Clear.
Na
Penalty. Hiyo ni penalty na kadi.
penalty na kitu gani? Sasa tufanye hivi. Mwamuzi hili tukio hajaliona labda. Mwamuzi msaidizi?
Hajaliona kazi? No. Kazi hapo nilikuwa nakuja kwenye swali langu la msingi. Yaani mwamuzi hajaliona na linesman pia naye hajaliona.
Hakuna mtu anaitwa linesman check.
Mwamuzi msaidizi.
Yes. Mwamuzi msaidizi pia.
Tena unaona kazi hapa? Wote walikuwa karibu na tukio wakati linafanyika. Abdallah Kheri Sebo ameukosa mpira, amenyanyua magoti yake. Clear penalty.
Very clear penalty. Very poor decision.
Na dakika, kumbuka dakika 84 ya mchezo hiyo.
Very extremely poor decision. So
Nimekukumbusha tu. Nimekukumbusha tu.
nani anaongoza?
Azam ambaye alikuwa mgeni, ambaye Azam alikuwa mgeni katika hiyo mechi.
Na penalty anapata nani? Na penalty anapata nani?
Penalty walikuwa wanapata Mbeya City, maana yake wanakwenda
Ambayo wangeweza kusawazisha, labda wangeweza kama Mbeya City angeweza kufunga, angeweza kupiga hiyo penalty vizuri, au sivyo?
wana equalize, Wangepata goli.
Hii kwa kweli inasikitisha sana. Maamuzi kama haya hapana.
Maamuzi kapuyanga
Hapana, hapana, hapana.
Sema basi, mwamuzi amepuyanga hajapuyanga?
Maamuzi kama haya hapana.
Wakati wa kuwasifu mbona wasifu?
Maamuzi kama haya hapana.
Okay. Maamuzi kama haya
Hapana.
hapana. Ngoja mimi niweke sawa sawa hapa kwenye kumbukumbu zangu.
Bana, tuna dakika ngapi?
Tuna dakika 5.
Nyingi zinatosha.
Zinatosha
5 nyingi sana hizo. Dakika 5? Mbona nyingi sana?
Bana, kazi kama hizi dakika 5 ni nyingi, ngoja nikukumbushe kidogo.
Naam Sheikh.
Wakati tunafanya dakika 90, mwamuzi wangu, mchambuzi wangu, wachambuzi wangu walikuwa wanavutana kwenye hili tukio. Nilikuwa na Salama Ngale, nilikuwa na Charles Abel, nilikuwa na Tobias Sebastian.
Kwa sababu sio kazi yao. Hii sio kazi yao bana. Mambo yanayohusu kipenga cha mwisho waachieni wenyewe, tuje tuondoe ukakasi wenyewe.
Kuna mtu alisema huo mpira umeenda kifuani.
Ala. Bwana njoo.
Sasa wewe kipenga, hebu tuonyeshe. Nije nisogee.
Njoo bwana, njoo. Njoo shehe wangu. Nirushie mpira.
Again.
Rusha tena. Sio kwenye kidevu. Rusha kifuani.
Hapo kifuani.
Mpira unaenda wapi? Rusha hapa, rusha hapa.
Hapa.
Mpira umeenda wapi?
Kifuani.
Umekuja wewe umenirushia kifuani.
Hebu rusha nikuonyeshe. Maana unaonekana wewe mtupu mtupu.
Haya.
Kifua kieko hivi bana. Rusha nikuonyeshe.
Ndicho alichokifanya Mwamnyeto.
Alichofanya huyu. Okay.
Si umeona alivyofanya?
Ona na mikono yake. Ona na mikono yake. Mikono iko nyuma.
Mwanzo mikono ilikuwa wapi?
Mwanzo ilikuwa nyuma tena aliweka hivi kabisa.
Tena aliifunga kabisa.
Aliifunga kabisa. Akaifungua ikawa kwenye eneo lake, akarudisha tena nyuma.
Sasa kilichopeleka mkono nyuma nini? Kilichopeleka mkono nyuma nini? Kukwepa mpira. Sasa alishaweka tangu mwanzo huku nyuma.
Ni movement naona, movement kwenye movement zao.
Alishaweka tangu mwanzo, alishaweka mkono.
Hapa ndo mikono hapo ilikuwa nyuma.
Hapa mikono iko nyuma.
Wakati mpira unataka Kupigwa.
Mpira ndo unataka kupigwa. Baada ya mpira kupigwa, anautoa mkono.
akatoa mkono nyuma.
Bana mimi siwezi kupoteza muda wangu kuzungumzia hili bana.
Kaugusa na mkono.
Hivi
Hebu acha play, acha play, acha play. Hebu acha play hiyo.
Hii hapa.
Hiyo hapo.
Eti.
Chezabeli inaonekana anapata darasa sasa hapo.
Hii hapa.
Nadhani mbele itakuja close up. Ngaiache ka play.
Hii hapa. Hii hapa.
Hiyo hapo. Hiyo hiyo, iache hiyo hiyo.
Hii hapa. Alafu angalia mpira unadundia wapi? Umedunda mbele, umedunda chini.
Chini.
Sasa kwa nini mpira unadunda chini hapo?
Kwa sababu uliguswa na mkono.
Hapa.
Uliguswa.
Umeona? Mpira ukigonga kwa mkono utadunda hapa. Lakini ukigonga, ukidunda, ukiucheza na kifua, mpira utaenda mbele.
Ukizungumza Utaangukia mbele. Utaangukia mbele.
Sawa, hauwezi kwenda pembeni.
Nitaka nikuonyeshe hapo kidogo.
Au sivyo? Kwa hiyo hii bwana, hii ilikuwa ni pena dhahiri kabisa ambayo kwa mara nyingine tena, kwa sababu Kagera Sugar amekuwa na bahati mbaya sana na kwenye mechi na Yanga mara nyingi wamekuwa wakikosa penalty. Nakumbuka ilikuwa mechi ya Azam Sports Federation Cup msimu uliopita. Shomari Lawi alimuonyesha kadi ya njano. Anaitwa nani yule bwana mdogo amehamia Azam sasa hivi?
Aweso.
Aweso. Alichezwa foul na Metacha Mnata, akaja yeye akaonyesha kadi ya njano.
Yaani yeye ndo kafanywa foul alafu yeye ndo kapewa kadi ya njano.
Akaonyesha kadi ya njano. Hii hapa pole yao.
Kwa mikono
Pole yao bwana. Pole yao.
Pole yao nani sasa?
Kagera Sugar.
Afu Kagera wanamkosa na Yanga eh?
Ndicho nimetoka kusema. Kagera Sugar wana bahati mbaya sana kwenye mechi ya.
Nakumbuka pia kuna tukio lilitokea, msemaji yule akaanza kusema bas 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 bas. So ametaka bas bas. Wana bahati mbaya sana Kagera na Yanga.
Acha ushabiki.
Kagera No, tunaongelea wazi.
Bwana, goli hili.
Ndio maana kipia.
Jamani, mimi nilisema wazi, naomba tupewe jibu kwenye page yetu.
Bana, Ndio uliweka bayana kabisa.
Watu wamenitumia mimi message kwenye simu, wengine wananipigia, nikaambia jamani, tafuteni page ya Azam TV. Tafuteni Azam TV.
Page ya Azam TV.
Toeni majibu yenu huko. Sio munitumie kwenye namba yangu kwa sababu na namba yangu basi munitumie.
Zawadi zetu tunarudi nazo.
Hapana.
Kwa hiyo na leo nawaambia watume tena kwenye page ya Azam TV.
Leo acha niwasaidie.
Okay.
Sababu ya goli hili kukataliwa ilikuwa ni mpira, kona iliyopigwa, mpira unazungukia nje na kuja ndani. Sasa ukitaka kujua kwamba mwamuzi msaidizi hata kabla
Haujapigwa kichwa, alinyoosha kibendera chake juu
alishanyanyua kibendera kwamba huu mpira umepita nje ya uwanja, na ndio maana goli lilikataliwa, Sheikh.
nje ya goal line.
Sawa bana.
Wajua ulinipata hata mimi hapo eh? Ile siku umenipa ukakasi sana ile. Ile siku ilinipa ukakasi sana ile. Nilikuwa najiuliza kitu gani? Sikuwa nimefikiria kwamba mwamuzi alikuwa amenyanyua kibendera chake juu. Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote, hasa kwenye kipyenga cha mwisho. Nilikuwa na pilato wangu hapa Osman Kazi, na pasi na shaka tukutane tena wakati unaofuata. Kwa leo tunaishia hapa, tuna la ziada. Unataka kusemaje?
Mpira unamalizwa hivi.
Mzee unavurugu sana wewe bwana.